E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa najuzana vitu ambavyo vimeweza ku rise up katika mitandao ya kijamii na direct vikiwa vinawahusu celebrity wakubwa sana kutokea hapa 255, lakini pia na maeneo mengine ambayo yamekuwa na ushirikiano na hapa 255. So leo kuna gumzo kubwa sana ambalo hili bwana limeweza kutokea na likihusu moja kati ya familia ya huyu superstar kutokea hapa 255 ambaye always amekuwa akiwa ni icon mkubwa sana na katika industry ya music na burudani ameendelea kufanya vizuri sana, kwa sababu tunaona maajabu yake ambayo anazidi kuyaonesha. Amekuwa ni moja kati ya artist ambao anafuatiliwa kwa idadi kubwa ya watu, lakini pia ngoma yake imekuwa ikitamba sehemu tofauti tofauti, kama vile leo ameweza kuposti kwenye baadhi ya charts akionyesha ngoma yake ambayo ameweza kuiachia ya Komasava ikiwa na trend kipande cha Cape Verde, yani kutoka hapa 255 mpaka Cape Verde, na imeshika namba moja, ikionyesha kwamba ni ngoma ambayo inasikilizwa kwa idadi kubwa ya watu. Hiyo ni kutokana na ubunifu mkubwa ambao anakuwa anauweka, creativity kubwa ambayo anaiweka, lakini pia uprofessionalism ambao anakuwa anautumia katika kazi yake. Hiyo ndo impact kubwa inayokuja kutokea na matokeo makubwa sana, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya artist ambaye kwenye masuala ya kuinvest kwenye kitu ambacho anakipenda au kwenye mziki wake limekuwa ni swala ambalo ni kubwa sana kwake, kwa sababu amekuwa akiwish kutaka kuona mambo makubwa akizidi kutokea. That's why investment yake pia inakuwa ni kubwa sana sana sana. So kuna big issue ambayo inahusisha moja kati ya familia yake, na huyu ni moja kati ya mwanamke naweza nikasema au ni mzazi mwenza ambaye aliweza kumpata way back kidogo, waliweza kufanikiwa pia kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, na huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady ambaye kwa hili wiki bwana amezidi kwenda ku make headline kwa asilimia kubwa sana kutokana na tukio ambalo limeweza kutokea na vitu kama hizo. Nakumbuka kwamba Diamond Platnumz aliweza kufanya surprise nzito kwa kuweza kutokea kipande cha SA pale na kuweza kwenda nyumbani kwa Zari the Boss Lady ambaye huyu ni ex wake wa zamani, kitu ambacho of course kilizua attention kiasi kwamba mpenzi halisi wa Zari the Boss Lady ambaye yuko naye right now si mwingine bali ni Shakibu kuweza kujikuta kwamba ame rise up maneno mengi na kuweza kupanic kwenye hii situation ambayo imetokea, lakini at the end of the day bwana Zari the Boss Lady aliweza kuonekana kama vile ameweza kufunguka maneno makali zaidi ambayo aliweza kumhit Shakibu ambaye ni mpenzi wake kwa kuweza kumtetea huyu baby daddy wake ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So hii imekuwa ni attention kubwa sana, lakini hii jambo bwana limeweza kushangaza zaidi baada moja kati ya mtoto wake ambaye amekuwa ni naweza nikasema ni mtu wa muhimu zaidi au mboni ya jicho lake la Diamond Platnumz, ambaye huyu si mwingine bali ni Tiffah kwa kuweza kufunguka scenario ambazo zinaendelea kutokea pale nyumbani kwa kuweza kuweka wazi namna ambavyo mambo yanaenda since tu baada ya happy birthday yake kuweza kuisha, na right now zimepita siku kama 12 hivi na siku kama 3 zimetoka kupita baada ya Diamond Platnumz kuweza kufanya ile surprise ya kutua pale. So inaonekana bado kuna gumzo kubwa sana ambalo linaendelea pale ambalo of course linazidi kufanya pia vitu vionekane kwamba haviko sawa kwa namna moja nyingine, kwa sababu Shakib bado anaendelea kulinda ile brand yake, utaka kuonekana kwamba ni mwanaume, so inabidi awe anazingatiwa, lakini pia kuweza kusikilizwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini Zari the Boss Lady anazidi kuonesha ule umbavu kwamba yeye bwana ndiye ambaye amekuwa akihudumia familia, lakini pia ndiye ambaye amekuwa akitoa fedha, ndiye ambaye amekuwa akihakikisha kwamba michongo yote inakuwa inaendelea pale vizuri zaidi. Lakini pia ukipima umri tu, Zari the Boss Lady ana umri mkubwa kumzidi Shakibu akiwa na miaka 45, lakini kwa upande wa Shakibu miaka kama 27 hivi anaelekea 30. So hiyo kuna tofauti kubwa sana hapo, lakini katika upande wa kifedha pia bado Shakibu ni mdogo zaidi kwa upande wa Zari the Boss Lady. So mafanikio makubwa alionao, lakini pia umri mkubwa alionao umezidi kuwa na impact kwa upande wa Shakibu na kuweza kumfanya pia anakuwa kama vile mdogo hivi katika kufanya maamuzi. So Tiffah hizi scenario kwa sababu ameshakuwa right now ana uwezo wa kuevaluate vitu ambavyo vinakuwa vinatokea bwana. Siku chache zimepita baada ya Diamond Platnumz kuweza kwenda tena siku ya Jumapili kabla hajaweza kurudi hapa 255 bwana. Zimeweza kuonekana video ambazo hizi zimepostiwa baada ya Diamond Platnumz kuweza kufanya ile surprise na kufika pale bwana, Tiffah ameweza kufunguka scenario nzima ya namna ambavyo lifestyle pale nyumbani imekuwa imebadilika kwa kiasi kikubwa sana baada ya yeye kuweza kuonekana amekuja kuweza kumsabai na vitu kama hizo. So hizo scenario zimezidi kumfanya pia hata Tiffah kuweza kuona kwamba kuna mambo bado hajakaa sawa na kuna vitu vingi sana ambavyo vinaenda ndivyo sivyo kama ambavyo amekuwa akizoea way back, kwa sababu amekuwa akiwaona na Shakib lakini pia na Zari the Boss Lady wakiwa pamoja na vitu kama hizo, lakini right now ni kama vile hawa roll tena. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
4. So hii imezidi kuwa ni moja kati ya issue ambayo inaenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuleta gumzo ambalo na sintofahamu naweza nikasema kweli kweli, kwa sababu athari yake ni kwamba kumbuka kwamba Diamond Platnumz watoto wake wote wanalelewa na Zari the Boss Lady, na Zari the Boss Lady mpenzi wake ndiye Shakibu ambaye wameweza kugombana. So huenda kutokana kwamba Diamond Platnumz ndiye reason ya hichi kuweza kutokea, basi kuna vitu vyovyote vinaweza vika happen kwa hawa watoto. Ndio maana imekuwa ni kama vile wakati fulani ambao ni mgumu kwao, na wamekuwa wakipata hofu kubwa sana kwamba huenda kuna chochote kinaweza ka happen ambacho Shakibu anaweza kakifanya labda kwa watoto akaweza kupunguza upendo kama ambavyo ilikuwepo way back, lakini pia kuhakikisha ile attention ambayo alikuwa anawapa ikaweza kupungua, akiamini kwamba ni watu ambao wamekuwepo wana impact kwake ambao ni mbaya. Baada tu ya babao kuweza kufika, amekuwa akionekana kama vile ni mtu ambaye hana maana na vitu kama hizo. So hii imezidi kuwapa hofu kwa kiasi kikubwa sana, hasa kwa Tiffah, na kuweza kumfanya bwana alipofika babake ambaye ni Diamond Platnumz kutaka kufunguka scenario nzima na kutaka kumwelekeza A to Z vitu ambavyo vinakuwa vinaenda, kwamba right now sasa hivi bwana haonekani Shakibu akiroll pale nyumbani, ni kama vile amezira hivi kutaka kutokea pale, na hii ni kutokana na kwamba disrespect ambayo ameweza kuzungumza Zari kwamba ni mwanaume ambaye haleti chochote nyumbani, ni kama vile yeye ndo anamlea 100%. Na kumbuka pale kwa Zari the Boss Lady ana watoto wakubwa ambao of course kiumbo ukimweka na Shakibu ni kama analingana hivi, so ile disrespect of course na watoto kama ameweza kusikia, na of course lazima wasikie kwa sababu amekuwa akiinteract na mitandao kwa kipindi cha muda mrefu, so hii of course itakuwa imewachukua sana kuweza kumdharau kwa kiasi kikubwa sana Shakibu, na of course anakuwa na lose ile confidence hata kuweza kusimama kutaka kudirect baadhi ya vitu kama mtu ambaye anakuwa anausimamia mjengo kwa wakati ule, so inaleta impact mbaya sana kwake na kumfanya pia kuonekana kama vile ana maamuzi, na hichi ndio kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.